Asante sana Engineer Ellen Charles kutokea pale Mikocheni jijini Dar es Salaam. Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM pale jijini Mbeya. Ni matumaini kwamba umekuwa na sabato njema sana kutokea asubuhi ulipokuwa ukijiunga nasi tukiwa kule Kahama Net Event. Naamini kwamba kwa mahubiri haya hakika tumetoka jangwani, na siku nyingine hii tena, Dada Mary,
Ndiyo, siku ya Sabato, siku njema kabisa. Watu tuko mubashara sasa kwa ajili ya kupokea somo zuri kwa siku hii ya leo.
hakika nami naamini kwamba na wewe pia umetoka jangwani kwa muda wa juma, wiki tatu.
Hakika ndio, ndio,
Na mubarikiwe sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaamini kwamba upo salama kabisa nasi kwa kipindi kizuri ambacho tunakuletea jioni hii ya leo, kipindi cha Mwanzo Mpya. Na siku leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kutupatia somo zuri.
ndio, ndio, ndio. Tuna mtaalamu leo, siku ya leo Jose ni msaikolojia huyu Richard Nashon, yani professional yake hii.
Naam. Anakuja kutubariki sasa.
Ya, anakuja kutubariki kwa somo zuri kabisa linasema saikolojia ya uraibu. Saikolojia ya uraibu. Ndio.
Naamini kwamba ndugu mpenzi mtazamaji unatamani kuweza kutambua, je, saikolojia gani hii ya uraibu ambayo mtumishi wa Mungu Nashon anakuja kuweza kubariki wewe na jamaa na rafiki yako. Tunakuletea matangazo haya ni mimi Joseph Mwagama, niko na Mary Mdukula ambao tunakufanya uweze kututambua hapa. Lakini nyuma kamera yuko Shukuru Oswald, na kule ndani studio tunaye
Ndio, studio tunamkuta Gosoni Muhezi anachanganya picha kwa makini kabisa na engineer Mengistone Kivamba.
hakika. Na kabla mtumishi wa Mungu huyu hajasimama hapa, Solotisti Nyari William Kisai atapanda hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja, na baada ya hapo basi mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya neno la uzima. Lakini kabla hajasimama, Mary Mdukula atupatie ombi tunapoanza kipindi hiki.
Amina. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, wewe ni mwema, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunahitaji sasa kuanza somo hili zuri. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, walioko wanatufuatilia, Mungu kawe pamoja nao katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Endelea kukaa nasi.
Amina.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kualika Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Mwanzo Mpya, na leo tutakuwa na somo maalum ambalo tutakwenda kugusia juu ya uraibu. Na kabla sijaanza somo hilo, basi niwalike tuweze kufumba macho tupate kuomba. Baba wa mbinguni, rafiki yetu Yesu, tunakuja kwako tukiomba uwe kiongozi wetu na kutufundisha juu ya kile ambacho tunakwenda kujifunza kuhusiana na uraibu. Kuwa pamoja nasi katika Yesu Kristo naomba nikiamini, amina. Nimeamua tujifunze somo hili la uraibu siku hii ya leo, na leo sitajikita sana kwenye uraibu ambao umezoeleka, ambao mara nyingi tumewaona watu walioathirika na madawa ya kulevya kama sehemu ya watu ambao tunawafahamu ni waraibu. Ila leo tutakwenda kujifunza juu ya uraibu wa kitabia. Uraibu wa kitabia. Labda kabla sijaenda mbali zaidi, niulize swali. Wangapi wanaichukia dhambi? Kama unaichukia dhambi yoyote ile, nyosha mkono. Naona ni karibuni wote. Swali la pili, wangapi hawaitendi dhambi hiyo? Halo? Halo? Swali la kwanza ilikuwa ni wangapi hawapendi dhambi, na swali la pili, wangapi wanaitenda? Hapo kuna kitu ambacho unaweza kuwa tayari umekipata, kwamba dhambi unaichukia na hauipendi, ila unaitenda. Sasa shida iko wapi? Leo nataka tujifunze juu ya saikolojia ya uraibu, na nimeuliza maswali mawili ili angalau yatakupa mwanga wa kile ambacho nataka tujifunze kwenye somo hili la Mwanzo Mpya siku hii ya leo. Ninapozungumzia uraibu, nimesema leo nitauzungumzia katika muktadha wa uraibu wa kitabia na sio uraibu wa madawa. Na ninapozungumzia uraibu wa kitabia, ninazungumzia tabia yoyote ile yenye athari mbaya ambayo unaifanya ukijua ina madhara mabaya, ila tayari moja, licha ya kuwa unajua ina madhara mabaya, hauna uwezo wa kuiacha. Kama umenipata sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sikia iko hivi, licha ya kuwa unaifahamu tabia ina athari mbaya kwenye maisha yako au ya watu wengine pia, ila tayari umeshapoteza uwezo wa kutawala tabia ile. Sasa nitaeleza hiki, najua taratibu utanielewa. Uraibu unatokeeje? Kwenye ubongo wa mwanadamu kuna sehemu nitaitaja tu kwa lugha lakini utaielewa tu, inaitwa mesolimbic. Mesolimbic ni sehemu ya ubongo wa mwanadamu inayoshughulika kuratibu matukio yoyote yale ya motisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tabia yoyote ile unayoifanya ikakupa motisha, liwadi, ukiifanya kwa mara ya kwanza ukapata kujisikia vizuri, kwamba tabia hiyo unapoifanya, nitachukulia mfano, niseme kwa mfano pombe. Mtu anapokunywa pombe, akiinywa, anavyokuwa akijisikia ule myumbo vizuri, ile sehemu ya ubongo inazalisha homoni ya motisha na furaha, ambayo homoni hiyo inaitwa dopamine. Inapozalishwa kwenye mwili wake, Anakuwa akijisikia vizuri. Sasa nini kinatokea? Unapoanza tabia yoyote kwa mara ya kwanza, yaani ni sawa umechukua kalamu yako ukaanza kuchora mstari, kwamba kwenye ubongo ile tabia ilikuwa haipo, sasa imeanza kutokea, seli hizi zinazalishwa za kutambulisha kwamba hiki kitu kimezaliwa, yani ubongo umerekodi kwamba hiki kitu kimetokea. Sasa kadiri ile tabia utakavyoirudia rudia, yani ni sawa na nguo iliyoanza kuchanika kidogo. Sasa kadri unavyoendelea kuirudia rudia ile tabia, inaendelea kuongeza ule mshono taratibu taratibu kuongezeka. Kwa hiyo kule ndani ya ubongo tayari kama nikisema pamelegea, pamelegea, tatumia lugha nyingine ya kawaida tu utanielewa kwamba pamelegea. Sasa ukirudia mara nyingi udhibiti unapotea. Sasa udhibiti unapotea wapi? Iko hivi. Ikitokea sasa hivi nikaleta chakula unachokipenda, ubongo unafanya kitu kinachoitwa association. Utanielewa nikupe mfano. Ikiwa nitaleta ndizi hapa, akili yako inahusianisha ndizi na ndizi uliyokwisha kuila. Ukimenya ndizi ile ikakuletea ladha ya ndimu, unaweza kusema yule mtu ni mchawi aliyekupatia ndizi ile, sio? Halo? Utasema aliyekupatia ndizi ile ni mchawi. Sasa kuna nadharia inasema jinsi inavyoelezea kutokea kwa uraibu. Inaitwa nadharia ya kichokoo na kiitikio. Mgeukie jirani yako mwambie kichokoo na kiitikio. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa ni stimulus versus response. Kichokoo na kiitikio. Yaani inamaanisha nini sasa tuanze kunielewa? Ikiwa nitaweka hapa nikaona paja la kuku, hiki kinaitwa ni kichokoo. Halo? Sasa kiitikio sasa kitatokea ni nini? Mate, sio? Na ni kwa nini itokee? Ni kwa sababu ile sehemu ya ubongo niliyokuwa nakwambia inaitwa mesolimbic imehusianisha utamu ulioupata wakati unakula lile paja la kuku. Kama mmenielewa sema amina. Sasa ndio maana sasa ile mate inazalishwa. Sasa tutaenda pale kwenye uraibu, uhusianisha hapo, tutakwenda taratibu unielewe. Na leo nitakufundisha pia jinsi ya kumsaidia mtu mwenye uraibu. Kwa nini? Ukishakuwa umelaibiwa na kitu chochote kile au umekuwa teja, hilo neno zuri kidogo, teja wa kitu fulani. Yaani kama ulivyo mteja wangu wa kila siku, ina maana yake ndio chukua neno teja. Sasa unapokuwa mraibu, huwezi kujitoa kwenye uraibu mpaka upate support ya nje, nguvu nyingine ya nje. Kwa hiyo nitakuelekeza pia jinsi ya kumsaidia mtu mwenye uraibu. Sasa inatokeeje? Ikiwa nitakuonyesha paja la kuku, ile shauku ikaja, ila ukawa na uwezo wa kujizuia kwamba hata kama hapana, hili paja la kuku siwezi kula kanisani. Hapo inaonyesha bado una uwezo na una udhibiti wa ile shauku iliyopanda. Kama unanielewa sema amina. Ila mtu ambaye tayari sasa amefikia level ya uraibu ni kwamba akiliona lile paja la kuku, hata akiliona mbele nimelishikilia mimi hapa, anaweza akasimama akaja hapa akaninyakua. Nini tafasiri yake? Kwamba tayari amepoteza uwezo wa control na udhibiti. Sasa unapopoteza ule uwezo wa control na udhibiti, hicho ndicho kinachoitwa nini? Uraibu. Kwa ule mfumo kuzalishwa, huo mfumo wa mesolimbic system kwenye ubongo unavyozalishwa na kutengeneza sasa inayoitwa association, muunganiko wa unapoona kile kinaitwa kichokoo na nini na kiitikio. Kumbuka makini, kwa sababu pale nitakapokuambia jinsi ya kudhibiti, njia ya kudhibiti uraibu ni mpaka pale utakapojua kanuni ya kichokoo na nini Na kiitikio. Kwa sababu hauwezi ikatokea ukapandisha hamu ya paja la kuku mate yametoka na wakati hujaliona. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tutaenda kudhibiti njia ya kwanza mapema. Lazima ujue jinsi ya kucontrol na kudhibiti kichokoo kinachokupelekea kwenye aina yoyote ile ya uraibu ulionao. Hasa sikiliza, wengi tumewaona mateja na wavuta bangi si na madawa kama waraibu, ila asilimia kubwa ya watu wengi nao ni waathirika wa uraibu wa mambo kadhaa. Baadhi ya uraibu ambao unatajwa ambao inaonekana umekuwa ni uraibu wa kutisha. Wa kwanza, uraibu wa ngono. Halo? Uraibu wa nini? Sasa uraibu wa ngono ni moja ya tafiti zinazoonekana unaathiri watu wengi. Na uraibu wa ngono umegawanyika. Moja, kujisikia kufanya ngono na mtu mmoja lakini excessively, yani kwa kiasi kikubwa. Nimekutana na mtu mmoja amekuja kwenye ushauri, yani yeye hata mwenzi hajali yuko katika siku gani, lakini yeye akifikia hatua hiyo hajalishi katika mazingira yoyote yale. Si mnanielewa sio? Haijalishi katika mazingira gani ya usalama, ya usafi, ya nini, haijalishi. Sasa huyo ameshakuwa mraibu, japo ni kwa mke wake, lakini amekuwa mraibu, amepitiliza. Uraibu ni mwingine ni wakuwa na wengi, multiple partners, yani yule yule huyu yule yule kule huku na kule kule unagusa. Yani yeye ndo maisha yake. Gusa gusa. Najaribu kukupeleka kwenye uraibu uone, na wewe utakuja ugundua wapi upo. Na utafute tiba. Kwa sababu sikiliza, changamoto ni kwamba, nieleze mapema, uraibu unashusha uwezo wa akili. Halo? Labda niseme hivi. Inakadiriwa kila mtu anapokuwa kwenye matukio yote au tendo lolote la uraibu linaambatana na matukio ambayo akiyafanya mtu huyo ukimtathmini baadaye ni sawa na mtu ambaye hana akili. Labda nieleze uraibu huu afu utanielewa. Uraibu wa simu. Uraibu wa nini? Wa simu. Nikiuliza hapa nani ambaye anaweza kukaa siku tatu haiko na simu yake? Yaani siku tatu kunyang'anya simu tukae bila simu. Yaani ukae wewe, lakini mwingine sasa ukimnyang'anya lazima tu. Na kuna mwingine hata kama amekaa kanisani, yaani hana, ameitoa tu haioneone tu, angalie message imeingia. Uraibu wa simu. Lakini ambatana pia na uraibu wa mitandao ya kijamii. Yaani mtu anaweza kaja kanisani, hawezi kuvumilia kutoka kanisani, hajaingia Facebook. Kweli sio kweli? Hawezi kuvumilia atoke kanisani, yaani hata kama ni kanisani aingie angalau WhatsApp. Hata aone tu message vilivyo ingia ingia pale. Sasa hata ukisikia kiu kwamba niko kanisani lakini huwezi kujidhibiti kuingia kwenye mtandao hata kama una sababu ya msingi ya kupeleka, ujue tayari wewe ni mraibu wa simu. Kama ni mtandao wa kijamii basi wewe ni mraibu wa mitandao hiyo ya kijamii. Ndio maana kuna waraibu wengine ambayo yani yeye status yake haijawahi kukosa kitu. Kweli sio kweli? Yaani ukiangalia status yake ile samahani ambao hawajui status lakini basi hivyo. Status yake kule haikosi kitu. Yaani masaa 24 akiisha yanakutana na masaa mengine 24 ameshaweka kitu kingine. Na anaweza kuweka hata maisha life details za maisha yake zote, taarifa za maisha yake utazikuta huko. Huyo amefikia level ya uraibu. Yaani yeye hawezi hata, yaani kwenye status yake pakapita hapana kitu, kama anawashwa. Kuna mtu amecheka amemkumbuka rafiki yake au amejikumbuka yeye mwenyewe. Na ndio maana tukikwambia tukunyang'anya simu siku tatu ni sawa na adhabu ya kukaa gerezani. Kuna kitu kinaitwa fear of missing. Fear of missing. Yaani unaweza kukaa lakini unakuwa akili yako haiko sawa kwa wakati huo. Kwa nini? Unakuwa unajihisi kama kuna kitu unapelewa ndani yako. Unajihisi kama kuna upweke, yani simu, yani umeme ukikata ukirudi unasema oh wow, cha kwanza kwenda kuchaji ni nini? Simu. Ila kuna kiasi tu itaathiri akili yako. Ndio maana umekuta mama wengi wameunguza maharage, si chakula wanapika kwa sababu ya uraibu wa nini? Mimi nimeshuhudia watu wanagongwa barabarani, anapita yuko na chat na nini? Anavuka na nini? Kwa nini? Kwa sababu hana control, ile tayari control ameshaipoteza. Hawezi kujua ninavuka barabara.
Au mraibu wa mziki. Yaani yeye, yani earphone masikioni yumo, hawezi tena kujali athari zitokanazo na lile tendo analolifanya. Na ndio kipimo halisi kwamba tayari uwezo wako hauwezi tena kujali athari zitokanazo na nini? Na kile ile tabia au kile kitu ambacho unaamua kukifanya. Uraibu mwingine, video games au game. Mimi nimeshuhudia watu kadhaa kanisani wanacheza game, video games. Na hii imeathiri sana jamii ya watoto. Kweli sio kweli? Yaani tunatengeneza, na nimewambia akishakuwa mraibu kuna kiasi fulani unamharibu kiakili. Mraibu wa kitu chochote kile ambacho kinakuraibu, narudia tena, lazima kikuathiri akili na uwezo wako wa akili. Lazima kikusababishie matatizo, hasa pale ambapo huwezi kukifanya. Wakati huo akili yako inakuwa haiko kwenye utulivu unaotakiwa. Sasa uraibu wa michezo ikiwemo game, michezo hiyo games kuzicheza, video games au kwenye simu. Ndio maana wengi humu ndani utakuta asilimia kubwa unaweza kukuta mtu ana game, lakini je, una udhibiti kwamba nicheze mazingira gani wakati gani? Lakini kwa watoto wetu tumewafanya kuwa mateja na maraibu wa kucheza hizo games kwenye simu, kwenye nini, hata video, uraibu wa video sio na nini na vitu vingine. Lakini uraibu mwingine ni uraibu wa gambling, wa kubeti. Eti pia kunaweza kuwa kuna wasabato sijui ambao wanabeti. Haruni ni ile ile kwenye mfumo wa limbic, mesolimbic system na jinsi ambavyo unapata motisha. Na ile motisha inatengenezwa. Ha? Watu wengi wameuza nyumba, wameuza magari, wamekuwa na umasikini uliopitiliza kwa sababu ya michezo hii ya nini? Ya kubahatisha. Kweli sio kweli? Sitaitaja kwa sababu ya kiusalama pia. Lakini michezo hiyo imesababisha watu wengi kuwa na uraibu wa michezo hiyo kiasi cha kwamba wameshindwa kujitoa kwenye michezo hiyo, mipira na kubeti. Mtu yani hela. Juzi na kijana mmoja nimeletewa kesi, mama yake anasema amekuwa akimwibia pesa kijana huyo, anamwibia pesa mama yake. Mwisho akamsikia namuuliza, unazipelekaga wapi hizo hela? Kumbe kijana huwa anaiba pesa, ameshakuwa mraibu wa nini? Wa kubeti. Anamwibia mama pesa, mama yake pesa, anakwenda kubeti. Anakwenda kubeti. Siku amebahatisha anakula, anaendelea, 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 na hauwezi kufanikiwa kwenye maisha. Samahani kwa wale ambao wana nani, lakini in fact kiuhalisia, tafuta mtu ambaye amefanikiwa kwa kufanya hiyo gambling, michezo ya kubahatisha, ni wachache. Hata wanaokutangazia wenyewe hawawezi kucheza. Kweli sio kweli? Waulize wale wanaotangazia kama wanaweza kusaidia kucheza. Hiyo ni baadhi ya uraibu ambao upo. Lakini aina nyingine ya uraibu, uraibu wa chakula na vinywaji. Rafiki yangu mmoja akaniambia kuna soda inafaa naipenda. Amejitahidi sana kuacha soda, ila kila akiiona hata kwenye friji, kwa kweli hata kama anapita barabarani lazima atasimama. Yaani anakuambia nikishaiona tu ile soda, lazima aina ile ya soda nikiiona hata kwenye friji tu dukani napita, lazima niweke kituo. Yaani unaona yaani inamlazimisha yeye hata kama ana haraka, bora aende ainunue, lakini atembee nayo. Akili mwambie tayari nimefanyeje, nimenunua, niko nayo hapa. Nguvu ya uraibu. Utajipimaje kwamba tayari wewe ni mraibu wa tabia mojawapo au yoyote ile ambayo unaziko uraibu mwingi sana, uko mwingi sana wa vitu vingi sana. Na leo tutakwenda kuona namna gani ya wewe kuweza kutoka kwenye hatua hiyo ya uraibu, hatua kwa hatua. Lakini moja ambayo sitaisahau ambayo nimeanza kuuliza swali kwayo, basi wakazi wengi wa dunia, sio wewe lakini tumekuwa waraibu wa dhambi.
Kweli sio kweli? Sio uraibu wa nini? Na ndio maana sasa nazungumzia pale pale tena kwenye uwezo wa control, uwezo wa kudhibiti, kwamba kitu hukipendi na unafahamu athari zake. Kwa mfano tulioko humu, mtu kila akikuuliza athari za dhambi tunaziona, lakini uwezo wa kujidhibiti kwenye lile dhambi ambayo huipendi, uwezo umekuwa mdogo. Uwezo wa kujitoa kwenye dhambi ambayo umeiona kabisa inakusumbua, kutaka unataka, ila unashindwa kujinasua kwenye uraibu wa aina hiyo ya dhambi. Jua bora uwe na uraibu mwingine, lakini uraibu wa dhambi unaweza kuwa ni hatari zaidi. Kujipima. Kama una tendo lolote lile ambalo unalifanya lakini unajua madhara yake, yaani unajua madhara. Mfano, kuna earphone tunaweka masikioni, sio? Unajua ni ina madhara, ila tena kuna wakati ukiwa unapandisha sauti inakwambia unaenda kuongeza sauti kwa kiasi cha nini? Cha juu, kitakwenda kuathiri nini? Masikio yako, sio? Ila mtu ndo anafanyeje? Anamalizia. Sasa ule uwezo wa kujua athari na ukaweza kujua kwamba hii ina athari ni iache, na ni utashi mkubwa sana wa mwanadamu, na asilimia kubwa inawezekana tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuwa tunatamani kuyaacha, lakini tunashindwa kuweza kuyaacha. Jambo lingine, mara nyingi ile tabia inaambatana baada ya kuifanya unahisi hatia ya kuifanya, baada ya kufikiri athari za kile kitu ulichokifanya, kinaambatana na kupata kahatia fulani kwa kwamba umerudia, lakini umesahau kuna madhara haya. Sababu za wengi kuingia kwenye baadhi ya mambo hayo. Moja, wanaingia kwenye michezo hiyo au chochote kile ambacho kinakupelekea uraibu kwa psychological trick, ambayo mojawapo inakwambia kwamba kwa kufanya hivi utajisikia hivi, utaondoa hivi. Mfano, watu wengi wameingia kwenye unywaji wa pombe, wameingia kwenye mambo mengi ya kutumia ambayo angalau wanapokuwa na msongo wa mawazo au changamoto za maisha, angalau apate kitu ambacho kinamliwaza na kumfanya ajisikie vizuri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hatua ya msongo mkubwa wa mawazo au hali ngumu na nyakati ngumu ya maisha, jitahadhari sana, kwa sababu sio mbali akili itakupendekezea kitu cha kufanya ambacho itakwambia kwa kukifanya hiki utajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanielewa sema amina. Nimesema sababu ya kwanza watu kuingia kwenye mifumo kama hiyo wengi, kwa mfano mtu unakuta ameachishwa kazi ghafla, anapata msongo wa mawazo mkubwa, lakini akili ina tabia ya kuja na mapendekezo. Ila mapendekezo mengi hayo huwa ni mapendekezo ambayo yanakupeleka kwenye vitu ambavyo vinakwenda kupoteza kwenye mwelekeo mzuri. Wengi ukiwafuatilia, asilimia baadhi wanaweza kuwa wameingia kwenye unywaji wa pombe, madawa ya kulevya kwa sababu ya kupitia nyakati ngumu za maisha ambazo aliamini angalau nikatulize nini? Mawazo. Na ndio maana wakati mwingine mheshimu mtu kimuona tu usimdharau. Yumkini amepitia changamoto akaona bwana mimi kwa kweli nitafute kitu angalau cha kunipa tulizo la moyo. Mwingine anaamini hali anayopitia anaweza kaituliza kwa kufanya hiyo ngono kwa wingi sana. Yeye anaamini inaweza kumtulizia hali ya nini? Ya mawazo na changamoto anazozipitia. Kwa hiyo akili na tabia ya kukupendekezea kitu cha kukupa raha ili utulize nyakati hizo ngumu zikae sawa, lakini ukweli ni kwamba haiwezi kukuletea usawa, na hata kama chochote kile utakachokitumia kitakuletea usawa kwa muda tu. Lakini kitu kingine ambacho kimetriki wengi ni hofu. Kuwa na hofu. Hofu ya yajayo, hofu ya maisha ya kesho, hofu ya mambo kadhaa ambayo yapo, inamlazimu mtu kutafuta namna gani ya kutuliza hofu alionayo. Nyingine ni upweke. Upweke.
Upweke. Unajisikia upweke, unatafuta kitu ambacho kinaweza kikakupa tulizo la moyo. Kwa hiyo jihadhari sana kwenye mazingira kama hayo, kuwa makini sana kwamba tayari shetani anaweza kukupendekezea vitu ambavyo vitakupeleka kwenye hali mbaya wa aina mojawapo ya uraibu. Lakini nielezea kwa mfano uraibu huu ambao nimeelezea wa gambling, wa kubeti na nini na michezo hii ya kamali. Sababu mojawapo pia ni umaskini. Si ni kweli jamani? Yes, umaskini. Kwa hiyo nafikiri pia tuna haja ya kupigana vita zaidi kuweza kuona namna gani tunaondoka kwenye wimbi la umaskini. Nilieleza siku ile, nafikiri siku kwanza naelezea habari za afya ya akili kwamba moja ya sababu kubwa ambayo inasaidia, inachangia sana watu kupata matatizo hayo ni ukosefu wa uhuru wa kifedha, uwezo wa kufanya chochote unachokitaka bila kuwa na mipaka ya nini? Ya kifedha. Lazima tutaishi kwenye gereza la afya ya akili humo ndani ikiwa na hali mbaya. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuona namna gani unajikwamua na umaskini kama sehemu mojawapo ambayo inaweza ikakuletea shida. Sasa twende sehemu nyingine. Hapo nilikuwa najenga namna gani uweze kuelewa uraibu na jinsi unavyotokea. Na mpaka sasa unaweza kuwa umejigundua hata wewe ni mwathirika wa kitu gani. Chochote kile ambacho unakijua kina madhara, lakini ume lose control, yani huna tena nguvu ya kukidhibiti na kukitawala. Kuwa makini na hicho kitu. Kina madhara unajua, lakini kinakuletea athari. Lakini tayari huwezi ku. Sasa nirudi kwenye kujibu swali langu. Kwa nini mwanadamu anaweza akawa anajua kitu ni kibaya lakini bado hawezi kukiacha? Limekuwa ni swali ambalo wataalamu wengi wa sayansi ya tabia wanatamani waweze kupata majibu. Na ndio maana nimekuuliza hata kwenye upande wa kiroho kwamba mtu unafahamu dhambi lakini dhambi huwezi ukaiacha. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sasa nieleze moja kwa moja hapa jinsi pia ya kumsaidia mtu ambaye amelaibika, ni teja wa kitu chochote kile, au ana simu au kwa nini, ili mtu uweze kumsaidia. Kumbuka nilisema noti, hiki ni kitu cha msingi sana. Mtu unapofikia pointi ya uraibu, it means, inamaanisha kwamba umelose internal control, yani uwezo wa ndani wa kujidhibiti ndani wewe mwenyewe kufanya maamuzi na utashi mwenyewe tayari hauna. Kwa hiyo ule uwezo uko umepotea huko mahali fulani. Sasa kuurudisha inatokana pia ni kiasi gani umefikia kwenye aina hiyo ya uraibu. Kuna uraibu wa chini wakati na wa juu zaidi wa kitu ambacho unafanya, itatokana. Lakini nataka kukwambia ni kwamba mara nyingi ukiwa ni mraibu wa kitu chochote kile, unahitaji msaada kutoka nje. Kama umeelewa sema amina. Tarudia tena, ukijihisi ni mraibu wa kitu chochote kile. Kwa mfano kuna uraibu pia sijaelezea, uraibu wa shopping. Yaani wewe ukienda sokoni hurudi na hela. Hello? Yaani ukienda sokoni huwezi kurudi na hela. Kwa dawa usitembee na nini? Sasa ndio nilikuwa naambia kwenye inaitwa kichoko na nini? Na kiitikio. Kichoko umeona gauni nzuri, kiitikio pesa unayo, sio? Kiitikio kinamalizia. Kwa hiyo unarudi nyumbani na nauli. Na mtu anaweza kaenda Kariakoo na nauli akwambia wewe nitumie nauli ya kuja. Amejisahau kabisa ametumia na nauli. Kwa hiyo you see how you make your life to be very tough. Wewe mwenyewe tu maisha unayafanya kuwa magumu. Kwa hiyo uraibu uko aina nyingi. Lakini fikiria athari yake baada ya kutumia pesa zote umerudi zimeisha. Hata ulizopanga na nini na kila kitu, mipango yote imeishia hapo. Ina athari zake. Sasa najibu swali, kwa nini watu tunajua tabia mbaya na hatuwezi kuiacha? Jambo la kwanza, ili mtu uweze kumsaidia mwenye tabia mbaya, mwanadamu huwa na tabia ya kwanza ku assess, kutathmini ni kwa kiasi gani ile tabia anayoifanya imemuweka kwenye mazingira hatarishi. Kwa lugha ya kitaalamu ile vulnerability, kwamba ninachokifanya ni hatarishi kiasi gani? Halo? Halo? Nisikilize kwa makini hapo, itakusaidia. Yaani ninafanya jambo hili, akili ya mwanadamu ina tabia ya kutafasiri ni kwa kiasi gani tendo lile ni hatarishi. Jambo la kwanza.
Ikiwa mwanadamu huyo ataweza kutathmini kwamba hili tendo sio hatarishi sana, hata utumie mizimu yule mtu huwezi kumbadilisha. Kama umeelewa sema amina. Ya kwanza, uhatarishi, vulnerability, kwamba ile kitu unachokifanya. Na ndio maana nitakupa mfano, kuna watu tumewaendea kwa ajili ya kubadilisha uvutaji wa sigara, lakini anakwambia mimi nimekuwa nikivuta mpaka nakuwa sio. Halo, mnanielewa sasa sio? Anajaribu kuona kiasi cha uhatarishi wa uvutaji wa sigara, naona ni mdogo. Jambo la pili, anaangalia kiasi cha ukubwa wa uhatarishi huo. Akimaliza atakuja kwenye kipengele cha pili ambacho kama anataka kubadilika atafikiri tathmini, kama anataka kubadili tabia nitapata faida gani? Kuna faida nitakayoipata? Anafanya mahesabu, cost and reward. Akiona ile kitu inamfaidisha sana kuliko inampa faida, hata kama ni faida ambazo yeye akili yake imeziona ni faida hasi, lakini anakuhakikishia hata kwa mizimu huwezi kumtoa, labda Roho Mtakatifu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mtu unapotaka kumtoa huwa ana tabia ya kutathmini vizuizi na vikwazo juu ya kubadilika kwake. Mfano, ni mtu ambaye ni mraibu wa pombe, lakini anaishi na mtu ambaye wanakunywa naye nini? Pombe. Kwa hiyo kama unamsaidia kubadilika, hauwezi kumsaidia kubadilika. Kizuizi cha kwanza cha mtu huyu ni nani? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Kizuizi cha mtu huyu kubadilika ni nani? Rafiki yake. Nimesema baadhi ya vizuizi. Kwa hata kama ni tabia yoyote ile ambayo unataka kubadilika, lazima ukae chini na kutathmini nini? Vizuizi vinavyokuzuia wewe kufikia lengo la kufanya mabadiliko. Hata kama ni mtu unamsaidia kubadilisha tabia, usipokaa chini na ku-identify, kuweza kujua kwamba kuna vizuizi gani vitakavyonizuia kufika kwenye lengo langu la kuacha hiki, bila kuweza kuvijua vizuizi vitakuwepo na hutamsaidia mtu kuweza kubadilika au hutaweza kubadilika kwenye aina yoyote ile ya uraibu ambayo unakutana nayo. Jambo lingine, uwepo wa kichokoo. Halo? Uwepo wa nini? Wa kichokoo. Niliwaambia katika dalili za kichokoo kwamba mtu yoyote ile huwezi kubadilika kwenye mazingira ambapo unaishi na kichokoo. Yaani mtu namsaidia kubadilika kunywa pombe, alafu next kwa nyumba yake, yani nyumba yake nyumba inayofuata baada yake ni kilabu ya nini? Ya pombe. Au umemwambia aache pombe, lakini ndani ya chumba chake bado kuna chupa, chupa tu. Kipata muda ningeelezea sana kichokoo na madhara yake. Ni kitu kipana sana. Yaani kama amekaa ndani una uraibu, nachukua tu mfano wa pombe, lakini ndani kuna chupa. Kuiona tu chupa kunaenda kustimulate, kusukuma nini? Kichokoo. Yeye akanywe nini? Pombe. Kwa ili umsaidie, au kama unataka ujisaidie wewe kuweza kuacha, lazima uhakikishe mazingira unayoishi, kile kichokoo kinachokuchokonoa uitikie kufanya ile tabia, lazima kiwe hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo hayo yote ukiyaunganisha pamoja ndio yatakupa jibu kwa nini asilimia kubwa ya watu wengi ni ngumu kubadilika. Jambo la mwisho, ili mtu abadilike kwenye uraibu huwa ana tabia ya kujitathmini juu ya uwezo wake, confidence yake, ujasiri wa kuamini naweza. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa self esteem. Yaani yeye anajiona kwamba yeye mwenyewe ndani yake anaona anaweza. Sasa wewe ukimleta mgonjwa wako labda ni mraibu wa sigara, wa pombe au kitu chochote kile, lazima tutaanza kumpitisha kwenye hatua zote hizo, kujua lile swala ambalo analifanya analiona ni hatarishi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Lile swala ambalo analifanya anaona linamletea madhara kiasi gani? Kuna uhatarishi, kuna madhara. Si mnanielewa? Yaani kuna swala lenyewe kuwa hatarishi, lakini kuna madhara sasa nayo yaona kwamba naona madhara mbili tatu. Mbili, ameona lina faida. Sasa kwa mfano nikisema dhambi, mwanadamu yeyote ile kwa mfano ni mraibu wa zinaa wa ngono mfano, lakini hajawa na uwezo ndani yake wa kuamini naweza nikaacha zinaa. Na kuhakikishia, huu ni mtazamo wangu, lakini hata Mungu hapo haingilii kati. Mpaka pale utakapoona ndani yako. Ndio maana hata Daniel ukisema alipoona kichokoo cha msosi wa nani? Wa mfalme, sio? Anasema Daniel aliazimia nini? Aliazimia nini? Hiyo ni hatua mojawapo ya mabadiliko yoyote yale, lazima yaanze na maazimio, self efficacy ya kuona kwamba ninaweza na siwezi kujitia unajisi chakula cha mfalme. Kama haujaazimia kwa tabia yoyote ile, hata kama ni kwenye nyanja ya kiroho, hujaazimia na ukaona kabisa nina uwezo wa kukiacha hiki kitu. Sasa Roho Mtakatifu ataanzia wapi? Asipoanzia hapo, ina maana atakuwa amekulazimisha kuacha hiyo tabia mbaya. Sasa ukijitathmini juu ya ile tabia yako, lakini bado unajiona hauwezi. Nafikiri kutoka hapa nitawachukua pia kwenye hatua za kuacha tabia mbaya au uraibu wote ambao unaupitia. Labda niwahi mojawapo. Kuna kitu ambacho nikiseme tu mapema na nikutie moyo kwacho, kwamba hata kama umeazimia, kuna wakati, na hii inatokea pia hata kama unamsaidia mtu, na pia usipofikia hatua hiyo, kuna uwezekano wa kuamini kwamba haujapitia tiba iliyo nzuri, kwamba unapokuwa unajitahidi kuacha tabia mbaya, inasadikika, tafiti zinaonyesha hata kama utafikia hatua kubwa za juu zaidi kuacha ile tabia, lakini angalau inatakiwa uirudie tena. Kama mmenielewa sema amina. Hiyo inaitwa kitaalamu relapse, hali ya kurudia tabia mbaya ambayo umewahi kuiacha. Hasa changamoto hoga ni moja, wengi wanapopitia hatua hiyo huwa wanakata tamaa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapofikia hatua ile, yaani wewe mwenyewe hata kwenye maisha yako kuna kitu ambacho umejaribu kukiacha, ila umejaribu ukaweza weza ukaweza weza ukaweza weza ukaenda ukaenda hatua, umeenda umeenda, umefika siku ya siku ti, yaani umeazimia kabisa kwamba jamani, mimi naacha zinaa, naacha uzinzi leo, kuanzia leo naacha. Ulikuwa angalau mwezi upiti, lakini angalau mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili umezidiwa. Sasa wengi, hiyo kitaalamu inaitwa relapse, kurudia tabia ambayo ulikuwa umeiacha. Ukiona imerudi tena, shetani huwa yuko pale mara nyingi kukwambia, unaona hawe. Tunarudi kwenye point ya nini? Ile ya kujitathmini uwezo wako. Shetani akishakwambia hamna lolote, unaanza tena jitihada, au unaweza kukata na kusema mimi kwa kweli mimi hamna. Tumekutana wengi ambao pombe waliacha wakazirudia, baadaye shetani akamwambia wewe huwezi, na mpaka saizi anaendeleza nini? Ulevi au sigara. Tumekutana na wengi ambaye alifikiri kuacha betting, ameacha kabisa, amefikia point ameacha kubeti, lakini siku ya siku usome wewe umepata tena. Shetani mara nyingi yuko pale kukwambia ehe, kwisha habari, wewe huwezi. Akikushushia ile level ya uwezo, na nimeshakwambia siri ya Mungu ya kufanya kazi, yani kama ndo sehemu ya kuacha switch, yani una switch ili Mungu naye aanze kazi. Kama unanielewa sema amina. Narudia tena, yani kama kuna kitu ambacho unataka uanze, lazima kianze kwa kutathmini uwezo na kufanya maazimio. Sasa nikuchukua kwenye hatua za kuacha tabia mbaya. Hatua. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza kabisa hoga inaanza hivi, na wewe sasa uanze kuchukua mwanzo mpya, maisha mapya. Chukua jambo lolote lile ambalo unajua linakuathiri. Sasa nitakupeleka kwenye hatua ambazo zinatokea. Ukilinganisha jibu langu nililo kujibu kwamba watu wengi hawabadiliki kwa sababu mazingira aliyoona ni hatarishi kwa kiasi gani. Unajua kwa mfano ndo kama hivi. Enzi zile huwa anasema kuna mchungaji mmoja anamtania Mungu yule wa zamani angekuwepo saizi angalau mambo yangekuwa ni mazuri. Mungu wa enzi zile. Tuchukulie mfano wa Anania na Safira, sio?
Anania na Safira wanamdanganya nani? Mungu, sio? Mungu anapiga ile inaitwa ni nini? Madhara ya papo kwa nini? Ndio yale ya dhambi nayokuambia sasa, nakwambia ile level of hatarishi kiasi gani. Kwa hiyo mtu mwingine akiona pale, hii ni hatari kumdanganya nani? Ndio maana hata wengine tukisikia visa vile vimejengeka hapa hapa, hapo hapo. Mungu ametujenga hapo hapo pia. Ndio maana visa vingi vimerekodiwa kwenye Biblia. Lengo ni nini? Mungu atuonyeshe kwa kiasi gani ni hatari, ni hatarishi. Na faida nyingi Mungu azione ni humo humo ndani, faida kiasi gani tumezipata, ni hatarishi kiasi gani. Kwa hiyo nina uhakika waliomshuhudia Anania na Safira wasingerudia kosa tena. Kweli sio kweli? Ila kwa sababu siku hizi hatuoni madhara ya papo kwa papo, uhatarishi wa papo kwa papo, nini kinatokea? Naweza nikaja nikamdanganya Mungu, nikamdanganya tena, nikamdanganya tena, hamna shida, kwa sababu sioni mazingira hatarishi kwa wakati huo ya papo kwa papo. Hata ukiniambia oh, si moto utachomwa, usintaukuta. Hatua ya mabadiliko ni moja. Hatua ya kwanza inaanza ya mwanadamu katika comfort zone, yani hali ambayo anajiona kwamba tabia anayoifanya kwake sio kitu kibaya. Sasa chukua kile kitu ambacho kinakusumbua. Unaweza kuwa bado kwenye hatua ya kwanza ya kuamini kwamba kile kitu unachokifanya sio hatari, yani ni kitu, it's not a problem, sio tatizo. Kama unanipata hiyo sema amina. Yaani sikiliza, ile tabia ambayo unayoifanya lakini haujawa na utambuzi wa kwamba kile kitu unachokifanya ni hatari na kina shida. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ukimwambia kuvuta sigara kwake, yani ukimwambia hajawahi, yani hajui kama ni madhara. Mfano, nimekutana na marafiki zangu kadhaa, nafikiri mahali siku moja wamekaa wanafanya debate, mdahalo. Wanasema hivi, kwani kuna shida gani kufanya zinaa kabla ya kuoa? Sikiliza maelezo, yani wao wako kwenye kiasi ambacho wanaona kabisa kwamba hamna shida. Na sikiliza maelezo yao walioniambia ni haya. Kwa nini Mungu aruhusi kufikia ukomavu huo na wakati hujafikia ndoa? Mungu mwenyewe anafanyaje? Anajua. Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo ngoja niendelee tu kufanya. Mungu mwenyewe alinipa hali ya ukomavu huu hata kabla sijafikia ndoa. Kwa hiyo wanajua, anaamini kufanya hicho kitu, hilo tendo, hicho kitendo kwake hakina tatizo. Sasa turudi kwenye matumizi ya kiroho. Na ndio maana Mungu naye anatutaka. Kuna watu wanafanya dhambi huko duniani hawajui kama ni tatizo. Kama umeelewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu duniani wanaenjoy, wao unaiona ni dhambi, kwao hawajawahi kuijua kama ni nini? Ni dhambi. Kwani kama mtu anaambiwa kunywa kidogo, jamani, unafikiri huyo anajua ni dhambi? Kwa hiyo inahitaji utambuzi wa huyu mtu kumweka kwenye hali ya utambuzi kuweza kujua kwamba hiki unachokifanya ni dhambi. Na hiyo ndio wito wa kwanza wa Mungu anaoufanya kwa wakazi wote wa dunia, kuwaletea awareness, utambuzi wa matendo yao yana athari gani, ni hatarishi kiasi gani. Kama mnanielewa sema amina. Hatua ya pili, unapompa mtu uwezo wa kutambua na kupata utambuzi wa kwamba anachokifanya ni hatari na ni kibaya, kunaenda kwa hatua mbili. Aidha apate shauku ya kutaka kuacha, au yeye aone hata kama kuna madhara mimi nitaendelea kufanyeje. Nini ambacho kitasababisha huyu amue hivi na huyu ni nini? Huyu atatambuaje? Ndio maana kila mmoja anaweza kaona, ukiniambia hii ni sigara sasa nataka niache, huyu anaona hata kama sigara haina madhara sana. Kwa tunarudi kule kule mwanzo kwenye majibu. Akiona sio hatarishi sana, huyu anaweza hata kama umempa jamani yeye atakwambia sawa, nashukuru, ataendelea. Kwa hiyo huyu amegomea hatua ya kwanza, hawezi kwenda hatua ya nini? Ila ni kwa nini? Mazingira aliyoona ya uhatarishi ya nini na nini. Ndio maana hata dhambi tunaweza kwenda tukahubiriana hapa, we kila mmoja anabaki na zake kulingana na ile dhambi ambayo, kwa mfano sisi tunahubiria masomo ya afya, sio? Oya, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Kuna wengine ambao amefikia anaacha.
Lakini kuna mwingine ambaye anaendelea, anaendelea tu. Nini kinasababisha huyo aache huyo asiache? Huyo alivyotathmini yale mambo matano niliyokuambia, uhatarishi wake, level ya yale yote, madhara yake na nini, faida anazozipata kwa kuacha na nini. Kwa mfano kuna mahala injili imepelekwa, watu wanafanya matendo ambayo yani biashara zao ni zile ambazo hazimchi Mungu na wamemuongoa Mungu, lakini unawaambia waache zile nini shughuli zao. Si mnanielewa? Mama mmoja tumeenda kwenye 40 amehubiriwa, lakini anauza gongo. Na ile gongo ndio inamfanya afanyeje? Hivi sio kama mitaa huko ya gongo ipo. Gongo ipo kweli Dar es Salaam? Ipo? Sasa huko tulikokuwa. Ile gongo ndio inamsomeshea watoto. Halo? Inamfanya aishi mjini, avae, ale, anywe, watoto waende shule, na mmemhubiri. Sasa atakachokifanya atakuja kufanya tathmini kwa kiasi gani yale mazingira ni hatarishi. Yaani yeye kuacha, akihesabu faida za kuacha hazioni. Kweli sio kweli? Yaani ukimwambia kwamba hiki kitu kina madhara hazioni. Hauwezi kumconvince kwamba uniambie mimi niache watoto wangu wasiende shule, nisivae nisile, kwa sababu hii ndio uchumi ambacho nakitumia. Ni sawa sawa na kahaba, nenda sio maeneo popote walipo, yeye anajua kwa kweli mimi ili nile ni mpaka nifanyeje? Nifanye 1 2 3. Sasa wewe unamwambia acha ukahaba, aishije sasa? Kwa hiyo ukimwambia kuna faida ya kuacha, hawezi kuiona. Nimekwambia hivi, hawezi mtu yoyote kubadilika mpaka ameona madhara ya kile kitu, na akiyaona ayahesabie kuwa hatarishi, na inalingana na uhatarishi kiasi gani alioubeba. Kama hamna, mimi faida ya kuacha ukahaba siwezi, kwa sababu ukahaba unanifanya niishi. Wewe ukiniambia una hasara, hasara gani? Siachi. Ndio maana wakati mwingine sasa tunabidi kama tukienda kwa watu kama hao lazima tuwatengenezee mazingira ya kuwasaidia. Kwa sababu hata kama mazingira gani, hata kama ni wewe. Na kuna wengine tunaweza ndani tunafanya biashara ambazo sio halali. Au mwingine ndio sabato, yani sabato ukichanganyia ndio siku biashara inanoga. Kweli sio kweli? Unamwambia acha sasa ni dhambi, ni dhambi sabato. Yeye biashara anachanganyia siku ya sabato na inafanya maisha yake yao mazuri. Ukimwambia ile kitu aweze kuona madhara yake aache, hawezi kuyaona. Mpaka Roho wa Mungu amfungue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua ya pili nimesema anaenda kwenye kusudi, aidha la kuamua kuacha au kuendelea. Sasa kwamba kumbe basi nisaidie. Huyu amefika hatua ya pili. Hatua ya tatu, anaamini kwamba sasa ninaweza nikaanza kubadilika. Kwa hiyo ukimsaidia kwanza kubadilika, anasogea kwenye hatua nyingine ambayo anapata utambuzi, tayari anaanza kupiga hatua ya kwanza kuanza kufanya mabadiliko. Baada ya hapo inafuata hatua ya kuchukua hatua madhubuti ambazo zinaambatana na kusogea zaidi zaidi kuelekea kuiacha ile tabia yoyote ile ambayo ni mbaya. Lakini hatua nyingine inayofuata mara baada ya hapo ni hatua ambayo mara baada ya kupiga hatua ya mwanzo ya kwanza anaweza kaenda hatua nyingi zaidi, lakini ndio tunarudi kile ambacho nimeeleza ambacho kitaalamu kinaitwa relapse, ambayo lapse ni ile hali ya kurudia tabia mbaya ambayo umejitahidi kwa muda mrefu kuiacha, umeonekana umeweza, lakini imekujaribu tena. Kama mnanielewa sema amina. Imekujaribu tena. Sasa nimekuambia, nilikuwa naelezea hapa, nilikuwa hatua hiyo ndio nimefika. Shetani anakaa hapo karibu, anakuambia oya, hapo kwa kweli huwezi. Wewe kumbuka zile nguvu ulizoziweka za kuazimia. Ukirudia tu umeangukia huko, kuna uwezo wengi wanaishia hapo, na ikirudi inakuwa na nguvu. Nakupa mfano mzuri. Kuna Wakristo wazuri tumekuwa nao kanisani, sio? Walivyorudi nyuma, mimi nakwambia, mimi na uzoefu binafsi huu, kwenda kumhubiria msabato aliyerudi nyuma ni kazi ngumu sana. Unakopita kokote anakujua. Hautamwambia chochote kile, ukimwambia yeye anajua. Kwa sababu alipoanguka aliambiwa na shetani huwezi kuinuka, na wewe huna uwezo wa kuacha hii tabia. Anaponda hapo hapo. Na nimekumbuka nikwambia hiyo ni switch ya kuanzisha safari ya Mungu kutenda kazi ndani yako. Hatua ya mwisho, ukianguka sasa unaweza ukaishia hapo au ukaendelea. Na hatua ya mwisho, kama Ni moja sasa. Either huo umeiacha ile tabia au umeanguka umerudi kule. Kama umeelewa sema amina. Yaani mawili ndio hatua ya mwisho hiyo. Either huo umeanguka kule kwenye lapse, umepotelea huko kwenye hatua ya kurudia, umeishirizia, au umeweza kuwini na kufanikiwa, tayari umeiacha ile tabia. Kama umenielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tayari unaweza kuzalisha tabia nyingine mpya, lakini ni mchakato mrefu na inatokana na aina gani ya tabia. Na hivyo ndivyo ambavyo nilitaka angalau tujifunze kupitia kwenye uraibu na hatua za kuweza kumsaidia mtu ambayo anaathirika na uraibu. Sasa wewe unaathirika na uraibu gani? Swali ninalokuachia napohitimisha, wewe unaathirika na uraibu gani? Lakini uraibu mbaya kuliko wote ambao nimeeleza ni uraibu wa nini? Wa dhambi. Wewe muulize mwanadamu asilimia kubwa ambaye ana hofu ya Mungu, bwana hii dhambi yeye ni mbaya. Acha. Acha. Ndio maana Paulo anasema lile ni tamaa nilipendalo silo nalo lifanyeje? Yaani mpaka Paulo anasemaje? Sijui ninachokifanya. Lile nilipendalo silo nalo litenda. Lakini lile nilichukialo ndio nalofanyeje? Ni hiki. Hii sayansi niliyokuwa nakuelekeza hapa. Lakini katika yote kazi ya Roho wa Mungu kufungua katika yote. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kuona madhara ya dhambi asipoongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mwingine tumejaribu sisi wanadamu kuwaelekeza watu madhara ya dhambi. Mwanadamu ukimwelekeza hata kama asipofunuliwa na Roho Mtakatifu haiwezi kuleta mabadiliko. Mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe anene ndani yake kuweza kuleta mabadiliko. Hata hivi nilivyoongea na ninyi, kuna mtu kabisa anajua kuna tabia ambayo yeye ameraibika, ni teja wa tabia hiyo, lakini mpaka leo hii ameelewa yote haya, bado atarudi kufanyeje? Kuendelea kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki. Na leo wito wangu ni huu, tunapokwenda kusimama kwa ajili ya kuomba, simama ukijaribu kujua ni jambo gani ambalo unajua madhara yake lakini unalifanya, mwambie Bwana akupe ushindi. Kama haunalo, mshukuru Bwana, muombee, waombee waraibu wengi ambao wanasumbuliwa katika uso wa dunia. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, rafiki yangu Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha mambo mengi, yale ambayo ni mapenzi yako na yalikuwa kwa ajili ya sisi kutufundisha. Tunakuomba Kristo katuongoze kuweza kuweka katika vitendo. Tumekuwa tukitamani kuacha dhambi na matendo mabaya ambayo kwa namna nyingine hayakupendezi, tunakosa nguvu. Leo angalau tumeelewa kwa kiasi gani, lakini kila mmoja wetu anapoondoka hapa na kuazimia namna bora ya kuweza kuona namna gani ile tabia inayomsumbua kuweza kuiacha, Baba, tunakusihi utupatie nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuweza kuyashinda matendo mabaya. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Na jumbe wa mwisho, ikiwa una tabia imekushinda kabisa, tafuta wataalamu wa sayansi ya tabia, wanaweza kukusaidia kwa ajili ya kurekebisha tabia yako. Bwana akubariki.
Asante sana Nashon kwa somo zuri. Bila shaka sasa Kajose umeelewa maana halisi ya uraibu na utakuwa umeacha uraibu wa simu unaokusumbua kila siku.
Hakika ni kweli nimeamua kutoka jangwani na kuachana na urahibu wa kutumia sana simu wakati mwingi. Na naamini kwamba pia mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM amepata somo zuri ambalo limeweza kubadilisha maisha yetu. Dada Mary, kiukweli tumekuwa na baraka sana ya vipindi hivi vya Mwanzo Mpya, na watu wamekuwa wakitoa comments nyingi kwamba wanabarikiwa sana vipindi hivi, na naamini kwamba hata mnenaji wa somo la leo ataweza watu wengi sana wataweza kumfuatilia kwa ajili ya kuweza kupata details nyingine ambazo zinahitajika.
Ndio. Ama kwa hakika. Ndio, na kama kuna mtu amemisi siku ya leo, siku ya Ijumaa hii kipindi kinarudiwa tena mchana pale. Utabarikiwa zaidi kwa kuangalia kipindi hicho.
Na asante sana kwa niaba ya wale wote ambao wanafanikisha matangazo haya. Nyuma ya kamera alikuwa Nyari Kisai pamoja na Shukuru Oswald, lakini kule ndani mchanganyaji picha alikuwa ni Godson Muhezi pamoja na sound engineer Mengiston Kifamba. Mimi nilikuwa nikuletea matangazo haya ni mimi Joseph Mwagama, niko na Mary Mdukula.
Ndio.
Hatuna ziada, tunatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Amina.